Bana, inakuwa ni aje mwanangu Bongo 24 the house for exclusive stories, na wakati mwingine tena ambao mimi na wewe kazi yetu bwana ni kuhakikisha kwamba supportive yetu mimi nikuletee tu interviews, afu una subscribe na like na comment, na hakikisha una comment madeni mema kupitia Bongo 24. Nimekuja kupiga story na my brother Konki Master Dudu Baya. Tuzungumzie kwetu bwana, mambo yamekuwa mengi sasa hivi, sijui nani mkali, nani katishia huku, nani anataka kufanya hivi, kwa masava za kutosha, salamu ni nyingi huko mitandaoni. Kasema nije kwa brother nichukue baadhi ya habari na mambo mengi ambayo yeye kama legend pia mziki atakufanya naye pia ataweza kutambua kwenye hayo ambayo tamuuliza hapa. Inakuwaje brother?
Mzuka mwingi Kama kawa Mambas, we live your life man, chini ya Mwenyezi Mungu.
Makaa.
Yeah, bado tupo kama Mwenyezi Mungu yuko hai na sisi tuko hai.
Hiyo hashtag yako kubwa sana ya we live your life.
Yeah, we live your life kwa sababu dunia hii ukiforce maisha au ukitaka kuishi kama fulani utaumia. Ukiforce maisha kuishi kama fulani wakati we hujui kapataje, utaliwa. Ukiforce kuishi kama mtu fulani wakati hujui anatesekaje, unamuona tu kwa nje yuko gorofani, kumbe kwenye hilo gorofa analala na nyoka na mateso kibao, anaendesha Range Rover, wewe unatamani hiyo maisha, utakuta utapigwa miti. Kwa hiyo live your life, ndio maana ya Mamba. Sisi tunaishi maisha yetu, we don't care kwamba wewe una nini una nini. Tulicho nacho sisi ndo alichotupangia Mwenyezi Mungu, kesho atatupa vingine. Ya ili mradi hatutaki kukaa, tunaendelea kutafuta kwa njia halali. Yanapozungumzia kwa njia halali zisizovunja amri 10 za Mungu. Kwa hiyo Mambas Family ni empire ambayo iko chini ya Mwenyezi Mungu. Kama tuko chini ya Mwenyezi Mungu, tunamwabudu na kuzitii amri 10 za Mungu. Yeah, man.
Sawa bwana. My brother, umezungumzia nyoka hapo, umenikumbusha kuna story sasa hivi ya trend trend sana mitandaoni. Kuna binti amefanya interview anaishi na nyoka, yani yeye ndo anampa maokoto. Sema kumbe mambo yapo kweli ya.
Haya mambo yapo sana tu. Hiyo tunasemaga ni ule utajiri wa ndagu. So ni utajiri ambao unaupata kwa njia ya kutoa makafara. So unaweza ukaenda ukaambiwa si tunataka damu ya mamako mzazi. So ukaklik hata ukagewa kisu, picha ya mamako mzazi inatokea pale kwenye kioo, ukishapiga kisu nyumbani mamako mzazi kaanguka hivyo. Yeah, kwa hiyo unatoka huku unarudi nyumbani, kuna msiba, basi utazuga hapo unazika, lakini wewe ndio uliyofanya. Watu wanatoa watoto wao, baba zao, wanatoa wake zao. Chanel yote ni ile mtu kakosa option ya, yani analazimisha kuishi maisha ambayo bado Mwenyezi Mungu hajakupangia, yani una force. Na watu wengi wa namna hiyo ni ile kufikia hatua ya kukata tamaa. Kwa hiyo mtu aliyekata tamaa anaweza akafanya chochote. Ndio maana unakuta msichana anahangaika, mwisho wa siku anakuwa changudoa, anajipanga barabarani. Mnapita na magari, anawambia ishike basi, nikavu kabisa, nikavu, jua huyo kashakata nini. So unaonaga barabarani unapita pale na ndinga nini, anafunua nguo kabisa, watu wanaishika nini, yani wanapima sehemu za asili.
Mawili.
Sasa mtu kama huyo amekata tamaa, na watu kama hao wakishafikia kukata tamaa, kuua ni jambo la kawaida. Kwa hiyo anakuwa against na Mwenyezi Mungu, anakuwa upande wa shetani. So kwa watu kuishi na manyoka hayo, nchi nzima hii kuna watu wanaishi na manyoka. Unakuta na chumba lakini analala labda chooni, lakini chumba ni master na ni gorofa labda ni, lakini kuna chumba cha nyoka. Na kuna wengine wametoa kafara mama zao, nyinyi mnajua mmezika, lakini kwenye nyumba yake kuna chumba special mama yake ndio anakaa, na hicho chumba hakifunguliwi mpaka yeye. Sasa unakuta zile hela zake zinajaa kwenye kile chumba. Kwa hata mama yake yumo kwenye kile chumba, yeye ndio anayetakiwa peke yake kumpa chakula mama. Mpaka afungue ndo ampelekee mama chakula, maana yake kashamtoa mama katika mazingira hayo. Au mwanae ndo unaosikia mandondocha sijui ni na nini vitu kama hivyo. So dunia hii pesa, kuna pesa chafu na kuna pesa safi. Kwa hiyo wewe unatakiwa umiliki pesa gani, ni chaguo lako. So wa pesa chafu ndio kama hao wanaishi kwa kutoa kafara, kufanya nini. Na ukitoa kafara mara moja usizani ndio mwisho.
Utatoa mama, itaenda itaenda itaenda, mambo yako yanayumba kidogo, ukiwarudia tena jamaa baba, ukiwarudia tena jamaa mtoto, mpaka unajikuta unabaki peke yako, mwisho wa siku anakuchukua wewe sasa. Ndio maana unakuta hata kwenye haya makampuni sometimes unakuta mwisho wa mwaka mfanyakazi, unasikia kampuni ile kila mwisho wa mwaka lazima afe mfanyakazi.
Nasikiaga hizo.
Yes, alafu tajiri ndo anakama kwenu Morogoro, Mbeya, anatoa usafiri wafanyakazi wote mnaenda kumzika mwenzenu, kumbe tajiri katoa nini? Katoa kafara. Kwenye mabasi hayo unakuta basi limepinduka, ni makafara mwisho. Ndio maana wanasema mwisho wa mwaka ni mbaya, ni mwaka wa kutoa sadaka. Ndio hizo sadaka za makafara kwa ajili ya pesa chafu. Wakati sisi mwisho wa mwaka tunajiandaa kutoa sadaka za Krismasi kanisani, mwaka mpya, lakini kuna watu wenyewe wanajiandaa kwenda kwa wale watu wao, mamungu wao. Sasa sisi tunatoa kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu wao kutoa makafara kama hayo. Kwa hiyo huyo dada anayesema anaishi na nyoka nampa maokoto, sio yeye, wako wengi. Ndio maana unakuta kwa Ulaya kuna mafilimason, Illuminati, ndio design hizo. Yeah.
Nimeshtushwa kuona ni mwanamke kabisa, yani anaishi na nyoka kati vitu kama hivyo, unajua kidogo ujasiri wanao mtoto wa kiume.
Unajua hii ninaposema pesa chafu si kwamba tu ni wanaume, yaani sasa hivi hata wanawake. Na ndio maana wewe sasa hivi unavyoona dunia sasa hivi, wanawake wengi wanataka kuitawala dunia. Wanapotaka kuitawala dunia, wewe sasa hivi unaweza ukawa na pesa ukajaa kwenye 18 unampenda, kumbe kafuata zile pesa. So ili usimletee kiwingu, she need freedom, yani anataka uhuru, akae na yule anayempenda. Wewe kwako kafuata pesa. Huyu mwanamke uvumilivu ukimshinda, unambana, atakuua.
Muda wote.
Muda wote anakuua, tayari si mshafunga ndoa, kwa hiyo yeye atakuwa mrithi. Kwa atakuua ili mali abaki nazo, awe huru kuishi na yule yeye ni kula bata anavyotaka. So kama wanawake wanaua hivyo sasa hivi, akienda kwa mganga akiambiwa toa mamako mzazi, ndio maana unaona wanawake wanamiliki mabiashara makubwa manini manini, ushanielewa? Mabaa makubwa, maklabu makubwa, ndio wao. Sasa unakuta hey, bosi ni mwanamke pale, sio mwanaume. Sasa huyo bosi mwanamke mwangalie vizuri, kwa hiyo anajua. Na ndio maana kwa waganga 100% ya wateja, 90% ni wanawake.
Kwa waganga.
Kwa waganga wa kienyeji 90% ni wanawake, 10% tu ndio wanaume. Na wanawake wengi ni wachache wanaoenda kikazi na kibiashara. Na wale ukiwakuta wana mabiashara makubwa usimwangalie kiwepesi. Yaani usimwangalie kiwepesi wewe mwanamke ambaye kasimama hana mume, yani kwamba ni biashara zake. Kuna wanawake wanamiliki mabasi. Kuna wanawake wanamiliki mabaa makubwa hapa Dar es Salaam au wapi, ushanielewa vizuri. Mwangalie vizuri.
Namna.
Usimche.
My brother Dudu Baya, leo bwana nimekuja tuzungumzie hili sakata ambalo linaendelea sana mitandaoni, mambo ya maproducer, nani producer bora, nani anafanya vizuri. Nikasikia katikati kuna mambo mengi sana, sijui producer bora anatakiwa atoe msanii, sijui producer bora anatakiwa na ladha yake, producer bora sijui anatakiwa aweje. Kwako my brother, producer bora anatakiwa aweje?
Nimefuatilia mchakato mzima. Categories zipo nyingi. Na mtu aliyesababisha yote haya yamekuja ni baada ya kauli ya nani? S-Kiz kusema yeye ni bora, hakuna mwingine kwa sasa. Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ni nafsi yake, ameamua, ana freedom ya kuzungumza. Lakini tukija kiutaalamu wa kimziki, S-Kiz ameanza kitambo sana kufanya ngoma, sawa, lakini hakuna mtu alimfuatilia wala hata hizo ngoma zake za zamani hazikuwahi kuwa hit. Ni miaka mingi anafanya production, yuko na akina Tita, sio akina Aba, akina nani, lakini alikuwa ni producer mdogo. S-Kiz kuja kushine zaidi zaidi ni baada ya kuwa anafanya production za nani, za Wasafi. Na bado alikuwa anafanya production za Wasafi, lakini mastering anafanya Lizer. So umeelewa vizuri? So kufanya zile ngoma ni kipindi ambacho tayari Bongo Flava imebakwa na mapiano. Sio, umeelewa vizuri? Imebakwa na nini? Na mapiano. So S-Kiz ana shine kama producer, yani producer Tunasema kwamba kwenye top 10 za ngoma utakuta nyimbo zake ni 7. Top 10 ya radio yoyote au ya TV, si ndio? Hawa wengine labda ni zile nyimbo 3 au nyimbo 4, 6 zote za kwake. Sawa, kwa hiyo ana shine kwa namna hiyo. Mfano zamani ilikuwa P-Funk top 10 yoyote utakuta nyimbo zake ni 7. Moja utakuta ya Master J, ya moja ya Enrico, moja ya Mika Mwamba. Hayo ni mambo ya chat. Lakini tukija sasa kwamba wewe ni producer bora, yani full package, you have your identity, yani uwe na identity yako, utambulisho wako kwamba hii beat ni fulani. Kipindi cha kina P-Funk, wakina Master J, wakina Enrico, wakina Mika Mwamba, ulikuwa uwezi kuuliza kwa wale watu walikuwa wanafuatilia muziki. Ukisikia tu beat unajua ni Mika Mwamba kwa sababu ina vinanda vikali na nini na nini. P-Funk maisha yake yote ni producer, lakini hajui kupiga kinanda.
P-Funk Majani.
Ndio nakueleza mimi ninavyo, sio kwamba namponda. Sio kila producer anajua kupiga kinanda. Sio kila producer anajua kupiga gitaa. Kwa hiyo unapo produce ngoma, kama hii ngoma inahitaji gitaa la bass, inahitaji rhythm, inahitaji labda keyboard. Ndio maana Marekani kuna mtu anaitwa Alicia Keys, huyo ni mtu wa keyboard. Kwa hiyo unakuta kuna album ya Sharemond ya nani wanamhaya Alicia Keys ili akapige nini? Kinanda pale. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna watu wa kinanda tu duniani kwenye mziki, na ndio hao huwa wanalipwa pesa kwenda kupiga nini? Kwa hiyo maproducer wanawaita. Kwa mfano kwa P-Funk ambaye kapiga sana vinanda ni Bizman. Ushanaelewa vizuri? So producer na mpiga kinanda na gitaa ni watu wa tofauti. Ndio maana wapiga magitaa, wapiga keyboard unakuta kwenye bendi. Kwa hiyo nyimbo yangu nataka kuwepo na gitaa, unamuita unamlipa chake hivyo. Ndio maana nyimbo ikitoka kwenye cover kuna kila kitu kimeandikwa.
Yeah, yes.
Ushanaelewa, keyboard fulani, gitaa kapiga fulani, si nini nini, executive producer fulani. Ndio muziki. Muziki unatengenezwa na watu wengi kwa sababu unaenda kusikizwa na millions of people, watu wengi. So kwa Squeeze ana shine kwenye muziki ambao ni wa mapiano, maana yake yeye ana produce kitu cha kukopi, hana muziki wake. Nikizungumzia mtu muziki wake kama biti za P-Funk zilivyokuwa hazifanani na za Master J. Ukisikia biti ambayo unajua tu MJ, ukisikia tu Mika Mwamba, ukisikia tu huyu ni fulani. Kuna kipindi Kameta, sidhani kama nyinyi mnamkumbuka Kameta?
Sikia.
Kameta alikuwa ndio aliyebuni biti za Mr Nice. Zikaitwa Takeo, Tanzania, Kenya na Uganda. Ndio maana Mr Nice alijulikana East Africa. So Kameta ndio aliyebuni hizo biti. Kwa hiyo na yeye alipokuja Kameta na akauza vile, hakumiga P-Funk, Master J wala Mika Mwamba. Mika Mwamba ni mzungu, ni Mfinland, lakini alipokuja Tanzania akajua kaza nikija na biti za Kifinland hapa sitatoboa. Alichokifanya ni kuingia chuo cha sanaa Bagamoyo, akajua Kiswahili, akajua ngoma za Kiswahili za Kitanzania, keyboard na nini na nini, akasoma. Ndio pale Mika Mwamba mkasikia ni Mika Mwamba. Ndio maana kuna Watanzania wanajua Mika Mwamba ni Mtanzania, yeye ni mzungu, lakini huo muziki alikuwa anautengeneza alikusomea wapi? Hapa.
Okay.
Ishanaelewa vizuri.
Chukua exclusive hizi.
Na ndio maana muziki wa kina P-Funk, Master J walikuwa waweki ile jingo Excuse baby. Ulikuwa unasikia? Eh? Ulikuwa unasikia?
Hapana.
Au akina Dr. Dre Marekani unasikiaga Dr. Dre? Hakuna. Hizi wameleta vijana wa sasa, producer wa sasa, kwa sababu ni ngumu wewe ukisikiliza nyimbo ukajua hii ni Excuse, hii ni ya Aba, hii ni ya T-Touch, kwa sababu wanaiga mapiano wote.
Sio kwamba labda ndo kibrandi zaidi.
Unajua gani kwa music? Ama piano beat zinafanana. Mimi nimetegeza nyimbo ya huyu hapa piano, na wewe ukarekodi nyimbo ya huyu hapa piano, ili itambulike hii ni ya Dudu Baya ka produce, lazima niweke pale Konki Master. Konki Master ili watu wajue ni Konki Master. Ishaelewa vizuri. Kwa hiyo maproducer wa zamani wote msikiliza albamu zetu walikuwa waweki hiyo, kwa sababu kila mtu alikuwa na touch yake.
Kila mtu ana mkono wake kama nilivyokuambia Kameta. Na swala jingine, kama Tanzania tunalia, tunalalamika hatuna mziki wetu, ni kuiga Nigeria, South Africa. Mziki ambao ungekuwa ni mziki wa East Africa, Wakenya wangefanya, Waganda wangefanya, na sisi hapa ilikuwa ni zile beat za Mr Nice. Nakwambia ukweli.
Ni za Kameta.
Za Kameta. Sio, umeshanaelewa vizuri, kwa sababu ilikuwa hiyo ni ya East Africa, hajaiga Nigeria Kameta hayo mabiti wala Marekani wala wapi. Wakina P-Funk, Master J, R&B, zile hip hop walikuwa na wana sample. Tunasema mziki kusample ni kawaida. Ushanaelewa vizuri. Lakini Kameta alikuja na ya kwake haijapigwa nchi yoyote. Ndio Mr Nice akaimba pale. Na ndio wakatoboa wakaita Takeo. So tungeanzia pale. Ushanaelewa? Na unajua Kameta ni mwalimu wa Mani Water. Kama unamkumbuka Mani Water karekodi sana nyimbo za Lady JS, Lady Jaydee, Alikiba. So angalia Mani Water, mwalimu wake ni Kameta. Lakini alipojitafuta akajipata, Mani Water akaja na yeye na nini na biti zake. Hakuiga za nani? Za mwalimu wake. Ushanaelewa? Sasa hawa ndio naweza nikasema ni maproducer bora. Ushanaelewa vizuri? So mziki ambao tungekuwa nao mpaka leo Tanzania ni hizo beat za Mr Nice, kwa sababu mkiwa na identity yenu, lakini mabadiliko huwaga yanaenda yanakuwepo. Na ndio maana South walikuwa na kwaito, sasa hivi wako na nini? Na mapiano. Na mapiano yalipoanza na mapiano ya sasa hivi yako tofauti. Umeelewa vizuri? Lakini dunia nzima kuiza mziki huu, mtu akisikia South Africa, Afrobeat Nigeria, mtu akisikiza walivyoanza wakina D'banj, wakina P Square na wakaja wakina Wizkid, wakina Davido, unaona beat zinavyo tofauti. Shana wakina Don Jazzy, sio wakina Selebobo. Shana wanaendelea wanakuja hapo wakina nani mpaka wakina Tyler Star wanakuja, yani tunaona wakina Lema tunaona, lakini yani hawatoki kwenye ile flavor yao, yani kwamba ukisikiliza tunajua Nigeria. Kwa hiyo na sisi tungeanzia kwa Kameta pale, beat za Mr Nice, mpaka leo tulipo hapa tungekuwa na mziki wetu wa East Africa. Shanaelewa. Kwa hiyo swala hili wanalobishana, Eskizi yeye ni bora kwa sababu nyimbo nyingi hiti kazifanya, lakini ana hiti kwenye mziki ambao sio wa kwake, ni mziki wa maproducer wa Kisauzi. So umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ili kutimiza vile vigezo vya kuwa the best producer ni lazima ukiwa kama producer uproduce flavor ya kwako.
Yes, flavor yako wajue kwamba hii flavor ni ya fulani. Kwa mfano Marvin ya Don Jazzy. So unaona beat zote za kina Lema, za kina Tyler, wasanii wote wanaotoka pale Marvin kwa Don Jazzy. Don Jazzy again. Shanaelewa vizuri? Kila mtu anajua ni Don Jazzy, lakini ukienda huko kwa kina Tekno, kina Selebobo unaona tena yale mabiti. Ukija huko wakina Davido, wakina Wizkid unaona, lakini yote ni Afro beat. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mziki unahitaji hivyo. Mfano kama nilivyosema Master J, ukisikia unajua Master J. Ukisikia unajua Mika Mwamba, ukisikia unajua ni P-Funk. So lakini sema producer wote ni ya mapiano. Unaelewa? Kwa sababu tumekubali kubakwa, Bongo Flava imebakwa, ni mwanamke asiye na sauti, mnyonge anabakwa na mapiano.
Na sasa hivi nimeona hata baadhi ya Bongo Flava wanajaribu ma producers kama wanaweka beat fulani hivi kidogo kama na mdundo mdundo fulani hivi. Kuna ngoma ikipigwa nasikia kabisa hii mbona kama ina Bongo Flava, lakini beat mbona kama lazima tu ya mapiano.
Ya wanajishtukia kwa sababu mimi ninavyojua ile game ikifika kwa lazima, si Wakristo tukianza mfungo huaga wasanii hawatoi nyimbo, hata show zinasimama. Ikiingia tena Ramadhani wasanii hawatoi nyimbo. Nyimbo waga zinaanza kutoka baada ya Idi. Yaani hapo ni ngoma back to back. Lakini nimeshangaa Idi sisikii ngoma back to back. Sasa na ngoma ambayo mimi naisikia ni Hakuna Matata, nimeona hii ya Diamond, nimeona ngoma Belle 9 katambulisha ngoma yake Klaus. Nimeona nyimbo ya Darasa na Zuchu. Umeona, yani sijaona ule ujio ule ambao tumeuzoea kwamba ikifika Idi kesho yake ni mtiti wa ngoma.
Wanategeana.
Yani wanaviziana, yani kwa sababu yani ndio maana hata Leisi alisema Bongo Flava imestaki. Na kweli naiona Bongo Flava imestaki, lakini Leisi alisema Bongo Flava imestaki na kweli Bongo Flava imestaki.
Sasa sielewi wanaviziana au wanasubiri tena wale wazazi wao wa mapiano au Nigeria waje na kitu ili wapite nacho, kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi hata wabongo wamechoka ya mapiano. Nafuatilia sana radio, nasikiliza hata ma DJ sasa hivi kwenye radio hawapigi haya mapiano sana. Sasa hivi wamerudi kwenye Bongo Flava ile ya nyuma, radio ndio zimerudi kwenye Bongo Flava ya nyuma, kwa sababu na wenyewe wamechoshwa na nini, na huu mziki wa kuiga. So sijaenda club kwa sababu nauma, sijapita huko kwenye maklabu, sijui kunaendelea vipi, lakini ninavyoona kwenye radio na TV sasa hivi media imeanza kutupa kupiga, yani kutupa mkono wa hayo mapiano. Sasa kama wamefikia huko, maana yake maproducer na wasanii inabidi waje na kitu kipya.
Unajua brother Dudu Baya, kuna kitu hapo najaribu kukielewa, lakini bado nakuwa na maswali pia. Nikiangalia au nikiwa nasikiliza zile ngoma za zamani, umeona eh? Labda ikifikia kuna muda DJ ana play ngoma la Dudu Baya la zamani la kipindi hicho, watu wana bang nalo sana yale kimbiti
Watu wanaacha vinywaji wana yes.
yani mbiti unakuwa umesimama vizuri, watu wanaweza kuicheza ile ngoma na ni Bongo Flava. Ila ikipiga time ya Bongo Flava labda hizi za kisasa sasa sana, beat inakuwa inaweza ikawa imesimama, lakini sio ya vibe ya kuchezeka, ikawa ya kuimbika, ikawa ya kuimbika.
Sio vibe watu tu, yeah, yes, watu wanatikisa vichwa tu, lakini watu hawapati ile kuacha vinywaji wakacheze.
Watu Ila likipigwa mapiano watu wana bang nalo. Labda ndo nakuja kwenye point yako kwamba ndio maana unasema Bongo Flava huenda ndo imevamiwa na mapiano, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi imeondolewa sana na muziki wa mapiano, ndio maana watu mpaka ligi ya mapiano ndo waruke nalo au zipigwe ngoma za zamani.
Yes. Yani ndio swala ni hilo kwamba ninaposema Bongo Flava imebakwa. Yani imebakwa Bongo Flava, sio ile Bongo Flava yetu. Imebakwa hii ya katikati ya hawa ma producer wakina T-Touch, wakina Aba, wakina Skiz, yani hiki kizazi hiki. Bongo Flava wakina Masaja, wakina P-Funk, Mika Mwamba haijabakwa, alikuwa ni mwanamke strong. Ishanele huwezi kumbaka kakaza.
Kaka.
Ishanele vizuri, huwezi kumbaka, na mpaka leo huyo mwanamke anaheshimika na yuko strong. Unajua mwanamke mtaani ukibakwa bakwa nini unaliwaliwa ovyo, hata soko lako safari yake unafanya nini inaishia. So mwanamke wa Bongo Flava ile akina P-Funk na uandishi wetu wa kipindi kile nafananisha na mwanamke mwenye thamani ambaye hakuchezewa.
Sawa.
Alitunzwa akatunzika, akajiheshimu akaheshimika.
Sahihi.
So hawa sasa hivi hawa wanawake wapya hawa, yani Bongo Flava mpya hii, ndio maana ni mwanamke mdangaji, anaenda kudanga Nigeria, anadanga South.
Au labda tuseme au wasanii wenyewe.
Kwa sababu wanasema kwamba yani hawaumizi kichwa kiukweli, kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda kurekodi nyimbo labda kwa siku 4 zote ziko kichwani, na unaangalia jamii inataka nini, yani unaumiza kichwa, producer na anaumiza kichwa. So sasa hivi mtu kuna simu, yuko kwenye ndege, kwenye basi, kapata idea, kawa voice pale, record voice, anajirekodi hivyo. Siku ya mwanangu nina idea, hana mashairi nyimbo nzima. Producer na akishafika pale sinema piano, unajua mapiano kugonga tu. Hapo. Alafu msanii mwenyewe beat likishagongwa yetu, unaona mapiano wanachoimba. Kwa mfano kwa nyimbo ya Diamond, si ni salamu tu zile. Si ni salamu tu, salamu alaykum si, lakini watu wanafanya nini? Wanacheza. So sasa producer ni wavivu na wasanii ni nini? Ni wavivu. Kwa hiyo ndio maana wanajikuta wanatengeza mziki ambao Big G, yani mwezi mmoja nyimbo imefanya nini? Imekwisha, kwa sababu nyimbo zote zinafanana. Ni sawa sawa na wewe kuwe na nguo imetoka, lakini kila unakopita hiyo nguo kila mtu anayo. Kesho unaweza ukaivaa.
Ni ngumu sana.
Shanaelewa? Ndio maana tunasemaga kitu kwa na mimi napenda nguo unique ambayo nionekane mimi, na ndio maana kuna watu wanavaa mitumba tu. Number 1 ile, kwa sababu akiingia sehemu anaonekana yeye peke yake. So mziki na yenyewe ni bidhaa. So ukiona ni mapiano tu, mapiano tu, mapiano tu. Ndio maana unakuta DJ anapiga na watu wanamfuata, wewe asikilize, hebu tubadilishie flavor. Zikipigwa za zamani watu wanaruka. Sababu na ma DJ wenyewe wa sasa hivi ndio kizazi kile kile tu kilichobakwa.
Sababu DJ mimi ninavyojua, DJ anaamka kama sasa hivi mchana huu, anaanza jana Jumatano, playlist yangu ilikuwaje? Nilipiga reggae hizi, nilipiga R&B hizi, nilipiga hip hop hizi. Yaani anapanga session yake ya usiku mzima kwa wateja wake kabisa. Mimi nakwambia, akishapanga anajua kabisa kwamba saa 4 nikianza kupiga naanzia nyimbo za taratibu, iwe za Marekani ziwe za Bongo Flava, lakini za taratibu. Ikifika saa 6 saa ngapi hapa anapanda kidogo. Saa 7 analiamsha, kama ni hayo manyimbo sio mapiano sio ya kisauzi yale ya kuamsha popo yale, mpaka saa 9 saa 10. Saa 10 una calm down, utapiga reggae, utapiga nini na nini, sababu hapo wamekusanyika watu tofauti tofauti. Lakini ujinga hapa Tanzania, DJ akijua yanao trend ni mapiano. Yaani ukienda kidimbwi pale mtacheza mapiano saa 4 usiku mpaka asubuhi.
Mungu tu.
Ni mapiano tu hivyo tu. Sasa hiyo yote ni kwa sababu ya ma DJ wenyewe. DJ kakesha mpaka sasa hivi amelala. Akiamka na laptop yake, akifika pale ni kompyuta tu, ile playlist ya juu ndio inashuka hiyo hiyo. Na ndio maana unakuta sasa hivi sehemu za starehe nyingi hakuna ajira ma DJ. Ma DJ nakwambia kabisa wamepoteza ajira. Yaani sasa hivi ma DJ kama kina Omicraze, wakina Tasi, wa DJ wakubwa wote wamepoteza ajira zao kwa sababu ya ma DJ wadogo. Channel vizuri, hawa ma DJ wadogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza nikafungua bonge la baa, watu wanakesha. Kompyuta inafanya kazi pale. Kwa hiyo nakuwa tuna DJ dogo kama wewe, nakupa 50,000 nenda ukabani nyimbo, au nakupa 100,000 nenda kwa DJ mkubwa akumixie. Kwa hiyo DJ yule anayejua kumix ana mix nyimbo vizuri za disco, alafu nakupa wewe unakuja nazo pale. Ukishakuja nazo pale ziko kwenye kompyuta, wewe ni kuclick tu. Zinakuwa zinapigwa, alafu jingo lako sasa limeweka sio ya yule DJ. DJ Mapapai, DJ Mapapai. Kwa hiyo watu wanajua wewe ndio unapiga pale. Hata bosi wako anaweza akawa anajua dogo. Sawa sawa. Kumbe
Ni vitu.
Unaelewa? Kwa hiyo unakuwa tu unawasha mic on, karibuni sana na nini na nini, ukiingia jikoni kuna jaba chopa kuna nini na nini. Ukimaliza unaweka mic off, bam bam bam, kitu. Kwa hiyo DJ huyu, yaani huyu DJ anachopewa pale ni chakula cha usiku.
Ndio.
Labda anaweza akaambiwa na bosi meneja bia 3.
Ndio.
Ushaelewa? Na 10,000.
Tuondoke.
10,000 ya asubuhi ya kuondokea au 15. Sasa 15,000 huyu tajiri ataenda kumfuata DJ Special au DJ Tasi?
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo ma DJ wakubwa wote ndio maana wameamua kuwa na mashine zao, ukimtaka anakuja kwenye show uwanjani wapi, analiamsha anaondoka zake. Lakini sasa hivi ajira za ma DJ zimeuliwa na hawa wa kompyuta.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa hawa ni mvivu hivyo, na yeye kashajua mapiano, nikienda kitambaa cheupe ndio hivyo, nikienda kidimbwi ndio hivyo. Na yeye sasa akienda kwa DJ mkubwa, oya nyosha mapiano, nyosha mapiano.
Tuondoke, njia ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Kwa akifika ta unaweza unakuta DJ kakakula na kula bia tu. Sasa kinacholia nini kula? Nakula bia tu. Unakuta DJ yuko hapa hapa chini kuna bia tu. Uonaje? Bia zimewazunguka kwenye miguu, anakunywa bia tu, anakunywa bia tu. Kwa sababu yuko kwenye kunywa, sio mziki. Kwa ndio maana mziki wetu unafeli hapo.
Sahihi kabisa. DJs chukueni wakubwa. Sasa hivi kwamba mnapiga vyombo vingi kuliko to play madubana ambao ni ya kimsingi yanaweza kuinua vibe la wale ambao wako hapo kwa ajili ya kupata vibe la muziki. Mabadha Dudu Baya bana, tumalize bwana, kuhusiana na kipi labda kifanyike industry ya Bongo Flava inyanyuke.
Ndugu yangu, nimeshazungumza sana, hata siku nikija kuhama duniani, kwa sababu mimi sifi, siwezi kufa, mimi nahama tu duniani kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, nabadilisha makazi. Tunajua duniani kuna watu ambao hawafi, wanahama.
Kweli inawezekana hiyo?
Yeah, Nelson Mandela alihama tu. Wewe patoko umezaliwa Mandela yupo, lakini wewe humjui Mandela.
Namjua.
Interview zake alizungumza miaka ile, wewe bado uko darasa la kwanza. Leo uzisome.
Nazisoma.
Julius Kambarage Nyerere, Bob Marley,
Nazisoma. Nasikia nasoma.
Tupac,
The same same nasikia nasoma.
Magufuli.
Vile vile sasa hivi tunayasikia.
Yes. Kwa hiyo mifano ni hiyo. Gaddafi Libya, Watu wema duniani huwaga wanahama tu. Wanaokufa ni wale waliovunja sana amri 10 za Mungu, wamezulumu sana, kwa sababu kwa makosa yake anajua anaelekea kubaya. Sasa hao ndio waga wanakufa. Kama Idi Amin alikufa.
Idi Amin dada.
Yes, kwa hiyo sisi watu wa haki na ukweli tunaozitia amri 10 za Mungu, tunaopenda wenzetu waga tunahama tu. So nishazungumza sana, kizazi na kizazi kitakumbuka. Namtolea mfano Oliver Mtukudzi wa Zimbabwe kwa mara nyingine alikuja legend wa Afrika, sasa hivi ni marehemu, rest in peace. Alikuja hapa kwenye tamasha kubwa, alifanywa press club, waandishi wa habari kibao, alikuwa anaenda Bagamoyo Festival, akasema Tanzania tatizo lenu hamna mziki wenu, toka Tanzania imepata uhuru. Sababu ukija mziki wa dansi wanaiga Kongo. Bongo Flava ndio kama hivi naiga tu. Kwa hiyo sisi hatuna mziki wetu, na alichana hapa live. Waandishi wa habari wa kitambo hiyo nafikiri kwenye kumbukizi zao, kwenye library zao wanayo hiyo. Paka anafali, yani ali shana. Kwa hiyo hatuna mziki, tumeshazungumza sana. Na kupata mziki wetu inawezekana kama nilivyozungumzia mfano wa biti za Kameta Takeo. Tungeanzia hapo mpaka leo tungekuwa na mziki wetu na sisi tungekuwa tunaigwa. Shana, kwa hiyo ni swala la radio na zenyewe zina ile tabia. Sasa hivi ni mapiano, yani madj wenyewe wanataka kupiga mziki fulani. Kwa hiyo wewe ukipeleka nyimbo yako radio wanaambia sio bwana, kalete mapiano, kalete mapiano. Kwa hiyo producer na msanii wanafanya mziki wanaotaka ma DJ. Hawa wa radio kubwa. Shanaelewa vizuri. Wanachokitaka ma DJ wa radio kubwa, music department za radio kubwa, TV kubwa ndio zina control mziki. Bwana sasa hivi mapiano, sasa hivi mmesikia beat ya Davido, hapo hapo tengeneza hizo babu. Producer na yeye anataka ajulikane, anataka apate hela. Kwa hiyo maisha mengi ya mziki tunataka fedha za haraka haraka kuliko kwenye kuinvest kwenye kitu cha kuishi. Watoto wetu wajukuu waje warithi. Kwa hiyo tunaangalia hapa, na ndio maana unakuta msanii anajitahidi anasema mapiano wanatupa show. Ndio maana wanafanya. Maproducer wenyewe anataka atengeneze mapiano kwa sababu anataka wasanii waende wampera. Kwa hiyo tunaangalia leo, hatuangalii kesho na kesho kutwa. So hili nimeshazungumza sana, naamini ipo siku. Kwa mfano kama nilivyozungumza sana wasanii kudhulumiwa, wasanii wanadhulumiwa, wanadhulumiwa. Si mliona ya Juma Nature aliambiwa 500,000 kwenda Mtwara. Mmeona hii ya Meja Kunta na Dulla Makabila. Singeli walishaniwahi kuniambia wanalipwa hadi 50,000 kwa show, 100,000 ndio kina Dula kina nani.
Show Wanavyokiamsha vyote vile.
Wewe jifikirie kama ni kwenye uwanja, yeye yuko jukwani, anapiga show, ana sweat mpaka vumbi linatokea kwenye majani na kuja juu. Hiyo show ndogo. Alafu mtu anashuku na mmetuma chawa wenu. Unajua mabosi kwanza hawaendagi kwa msanii. Yaani tayari wanamtuma mfanyakazi wao kampe 100,000 yule. Wenyewe wako mbali kule, yani kama mbwa umeshamaliza show. Yaani no respect, no love. Wewe uwezo ukawa na tamasha kubwa na radio yako na TV, we have to sit tukae sehemu moja yenye AC. Ndio maana kuna maana ya backstage. Sehemu nzuri ya kukaa wasanii kabla hajaenda jukwani. Lakini unakuta matamasha uwanjani, mabosi wamekaa kule, alafu kuna mtangazaji wao, chao wao ndio anakuja na vibasha. Ndio anakupa msanii. Na unaogea wewe unashangaa laki yeye kashafika kule.
Unajua ukizungumzia muziki wa Singeli, my brother, nikifuatilia shows nagundua kwanza ndo wasanii ambao wanapata show nyingi sana huko mitaani huko, alafu kwenye show unakuta mtu akiambiwa timua vumbi, sijaona vumbi, yani umati mzima wote unatia amri.
Show ya Singeli hata ikiwa ndani kwenye ukumbi wenye tiles, utaona tu tiles imeloa jasho. Tiles imeloa jasho mashabiki wanavyocheza. Kama ni uwanjani utaliona vumbi na jasho, lakini bado watu, nilishazungumza hawa majamaa majizi waga wanajitetea kwa serikalini wapi bwana, sio hivyo, sio hivyo, lakini ndio ukweli. Na ukweli sasa, uongo huu unawahi, kwa sababu shetani huwa anawahi, Mwenyezi Mungu anamaliza. Mwenyezi Mungu hajawahi kuanza shetani, yani shetani anaanza, Mwenyezi Mungu anamaliza. So ukweli unaanza kuonekana sasa. Wasanii wanachoka sasa, wanaona hapa hamna, tumeshakaa kimya sana. So mimi nikiongea, wakiulizwa wanasema bwana, sisi tunaogopa yule ana roho ya pekee, ni blaza yetu, acha tupiganie. Sasa time ya ukweli kusikika ndio. Yeah. Kwa na mziki utakuja kupatikana tu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi nikitaka kutoa ngoma mpya inabidi nipige mapiano ndio ipigwe.
Kuna namna.
Hamna namna. Sasa na mimi sitaki.
Utoi ngoma.
Ah.
Naitwa Dudu Baya. Awe. Bana wanangu Bongo 24, huyu ni my brother Dudu Baya. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na mwanadada wa nyoka yule, lakini pia kuhusiana na music industry na vinginevyo ambavyo natumai utakuwa umejifunza hapa nani producer anatakiwa awe na mifumo mingi sana ya career music industry ya Tanzania au na East Africa. Merito Mame na hii ni The House for exclusive stories. About director, pole bwana, sisi tuko tunapambana mpaka wakati mwingine. Ciao.
Director mwenyewe yuko busy na